Karibuni watazamaji ambao wako karibu, mlikuja mkichelewa. Naongea juu mwanadamu ajulishe Yerusalemu machukizo yake. Kitabu cha Ezekiel 16 kuanzia 1 hadi 5 na mstari wa 14 hapo mbele. Machukizo ya Yerusalemu ambayo wanafanya nini? Wanapitia. Kichwa cha mafunzo naongea juu mwanadamu ajulishe Yerusalemu machukizo yake, kutoka kwa kitabu ya Ezekiel 16 kuanzia 1 hadi 5 na mstari wa 14 hapo mbele. Alafu machukizo ambayo Yerusalemu wanapitia, Baba Mwenyezi Mungu aliona ya kwamba ni heri hiyo maneno isiendelee kupita kiasi ama kuendelea kuwa na muda mrefu. Akaona si vizuri waendelee na machukizo yao, kwa sababu wenyewe pengine hawajielewi. Akaenda kuita nabii wake Ezekieli, akaenda kujulisha nabii wake Ezekieli ya kwamba Wayerusalemu ambao wanapitia kwa machukizo yao aende awaambie. Kuanzia hapo nabii wa Mungu Ezekieli alipopata ujumbe wa Mungu kwenda kuwaelezea wa Yerusalemu machukizo yao ambao wanapitia. Sasa nabii wa Mungu Ezekieli alikubali ya kwamba Mungu amemtuma kupata ujumbe ya unabii kwenda kuelezea Waisraeli machukizo yao. Sasa wakati alifika huko akawakutana nao, wakaongea ya kwamba machukizo ambao wanapitia si yao, inatokana na Mkanani na Mwamori, na hao watu wote wawili walikuwa wa Muhiti. Walikuwa wanani? Wa Muhiti. Ndio akaelezea kwamba akiwa pamoja na hao kulingana na ujumbe kutoka kwa Mungu ya unabii, kuelezea ambayo inawakula ama inawapata, kwa sababu inasababisha kwamba watoto wao kwa mfano wakisaliwa kitofu yao haikukatwa, hata maji hawakusafisha, hata pengine chumvi hawakutia ndani. Unajua chumvi, tusema mambo ya chumvi kama hospitali tunasema inasimamia kama dawa, inasimamia kama nini? Kama dawa. Alafu mtoto akisaliwa, maandiko matakatifu nasema ya kwamba hata nguo hawakuweka ndani, hawakumfunika nguo mfano, hata pengine sabuni hawakuosha, kulingana na maandiko matakatifu vile vinasema. Sasa nafafanua hapa nikieleza ya kwamba kwa njia nyingine mtoto akisaliwa lazima akuwe kwa mfano na tawe, awe na vitu yake ambaye ya kumlaza iwe safi. Lakini sasa hawa hawajali, wanaona kama mtoto ni mnyama, na hapo si vizuri. Mungu aliona wanafikia kiwango kama hicho juu ya watoto wenyewe, ili wasije waangamie mbeleni wakiwa watu wazima. Alafu ndiye akatuma nabii wa Mungu akikaa nao akieleza paka hadi sehemu ya watoto wakisaliwa, ndio wasikuje wakue baadaye watu wapate sita kama hawa. Sasa walipoendelea hivyo, nabii wa Mungu alipopata ujumbe kwenda kuelezea kufika kwa hiyo kiwango ya watoto, hali ya watoto vile wanazaliwa tena ni mbaya, tena ni machukizo. Sasa anasema hii maneno yote ambayo wanafanya Yerusalemu si yao wenyewe, inatokana kwa Mkanani na Mwamori, na hii tabia yote inatoka kwa nani? Kwa Muhiti. Hii tabia yote inatoka kwa Muhiti. Kuendelea pale, nabii wa Mungu Ezekieli akiwa huko akiwaelezea, akikaa na hao, akiangalia vile wanaendelea na akiwaelezea tabia ambayo inafanya ndiye inaitwa machukizo kwa Mungu, hata wenyewe haiwasaidii, inaenda kinyume yao. Kwa mfano tuseme hata angalau pengine inaweza kuwa ya utamaduni yao, tena pia ni kinyume. Hata kulingana na Mungu mwenyewe anaona hata angalau ni machukizo wanapitia, tena kwa njia nyingine si ya utamaduni yao, ni ya ile makabila ambao nimetaja hapo ya Mkanani na Mwamori, hao wote walikuwa Muhitu. Lakini sasa kama mambo si yenu inatoka nje, mnapata piko. Ni lazima mtu akuje amwelezee ya kwamba hii maneno ambayo mnapitia si yenu. So naona hapo si yenu. Sasa kwa sababu maneno yanapotokea kwa jamii lazima mkae chini. Na kama hamjui ya kwamba hii maneno tutafanyaje, ni lazima mtu mzima ambaye anaelewa maneno yanafanyika aikuja afanye nini, aitatue. Na anapoitatua anakaa na nini pamoja, akimuelezea mkiona hiyo shida ambayo mnapitia, ndio ili ikuwe rahisi nyumaye.
Miaka ijayo mbeleni isikuje ishike kisasi kingine kama mahali penye nyinyi wenyewe mko na visasi hiyo. Unajua kwamba mtoto wako akizaliwa yeye ni kisasi chako. Na huyo mtoto pia atahitaji pia mbeleni atakuwa na kisasi. Sasa Mungu aliona hivyo, ajulishe nabii wake Ezekiel awaambie mapema, ili miaka ijayo mbeleni, miaka na miaka ikifuatana, pia watoto kama kwa mfano watoto akizaliwa wakiwa kwa hali mbaya hiyo, wasije wakiwa na kisasi cha machukizo. Sasa kutoka pale ndio wakasema jinsi walipo wapitia kwa hiyo maneno, wakasema ya kwamba watoto wana nguo, hawana nguo, hawana maji safi, hata chumvi hakuna. Ndio maana kwambia upande mwingine ufafanuzi mambo ya chumvi inasimamia dawa. Inasimamia nini? Dawa. Na nguo nayo malazi, nguo nayo inasimamia malazi. Yaani mtoto akizaliwa afunike malazi. Sasa mnaona vitu kama hiyo. Maji safi naona kusafisha mtoto lazima ang'are ili asishikwe na uchafu. Pia hiyo hawajui uchafu tu hawajui. Sasa unaona ni hapa ni makosa. Sasa kufika pale nikasema hapana, hiyo imesiti. Mungu akasema hawa watu nisipofuatilia hata watoto wao watapata machukizo. Sasa kutoka pale ndio nabii wa Mungu akawaelezea ya kwamba hivyo maneno ambayo wanafanya hivyo haistahili. Ndio ili waelezee wapate kujua machukizo yao. Wapate kujua nini? Machukizo yao. Ndio ilifanya Mungu aliona hivyo ya kwamba yenyewe hawa watu nisipoamuka nitende jambo ambayo ya kuzuia hiyo maneno yao, wako kisani hawezi fanya nini? Hawezi jua. Ndio ndiposa akatuma nabii wake Ezekieli. Wakatuma nani? Nabii wake Ezekieli kuenda kufanya nini? Kuambia. So naona hiyo maneno ni mzuri. Ukipata mtu ambaye anakuambia maneno na wewe huelewi, ni kushukuru Mungu kwa sababu anakusaidia na kuinua. Ndio ukaa kwa laini, ukaa kwa msingi mzuri. Ndio ili ukienda kwa Mungu anajua huyu mtu ni wangu, ni mtakatifu kwa sababu vitendo yako ni mzuri. Lakini kwenda kwa Mungu, lakini hata familia yako ama machukizo uko nayo, hata Mungu anakasirika na wewe. Sasa baada ya Mungu kukasirika na Yerusalemu, aliona ya kwamba aenda ambie nabii wake Ezekieli kwenda kupasa habari ya kwamba habari ya machukizo yenu mnapitia si yenu, ni ya makabila ingine. Akawaambia na si makabila peke yake, ni sasa imekuwa imesiti, imeshika kwa inji kwa jumla. Sasa akaeleza tena akaongezea kwamba akisitia kwa hiyo maneno, ndio tulisema ya kwamba hapa nyuma ilikuwa ya Mkanaani, ilikuwa ya Mwamori, wote walikuwa Muhiti. Sasa akaongeza ingine, sasa imeshika mzizi kabisa, sasa imekuwa kwa inji mzima. Akasema hiyo yote ambayo inafanyika ilitoka kwa inji ya Mkanaani. So unaona sasa imeongezeka. Imetoka kwa inji ya mnani? Ya Mkanaani. Alafu wa pili ikatoka inji ya Mwamori. Alafu hao wote walikuwa wa Muhiti. So unaona hapo, mnipate vizuri wasikilizaji na Wakristo wenzangu na wakuu wa mkoani mka hapa ambao mnanisikiliza. Hiyo yote inatoka kwa inji ya Mkanaani, ya Mwamori, hao wote walikuwa wa Muhiti. So naona ndiposa wakaamua ya kwamba sasa kutoka pale wajue ya kwamba kinakandaka ndani ambaye inawaumiza. Sasa hiyo ndio maana ilikuwa machukizo kwa Yerusalemu. Ndio Mungu akatumia nabii wake Ezekieli kuenda kuambia hayo maneno ambayo inafanyika. Kwa hivyo alizuia ya kwamba hii maneno ikisiti hapa iende kiwango hali ya juu kupita tena hapo. Ona inaenda tu ati ilikuwa ya makabila, sasa ikapanda juu ikaenda kwa inchi. Sasa unaona kupita pale itaonekana ya kwamba jamii yote ya Yerusalemu itaangamia watu wazima na watoto. Itakuja kufanya nini? Itakuja kuangamisha watoto na watu wazima. Kumaanisha ya kwamba jamii ingekuwa hapo, ingekuwa tu inajulikana jamii fulani ilikuwa hapo, lakini iliangamiwa kwa ajili ya machukizo ya watu wengine, kwa ajili ya machukizo ya watu wengine, ama kwa maovu ya wengine kwa ufupi. Sasa kutoka pale ndio wakiendelea hivyo hivyo, nabii wa Mungu akiwa nao akielezea tu, hakuwaachia njiani, aliendea na alitembea nao kulingana na upako ya Mwenyezi Mungu ambayo alimtuma kwa Yerusalemu awaambie maneno ambayo wanapitia si vizuri, itawaangamisha baadaye. Jambo lingine nikiongea juu machukizo. Neno machukizo, elewa vizuri wale wenye wako kalamu. Neno machukizo inamaanisha ya kwamba maneno ambayo unafanya haipendezi Mungu. Wanafunzi mko hapa msikize hiyo maneno, wale ambao mnasoma Kiswahili, neno machukizo. Neno machukizo inamaanisha ya kwamba maneno ambayo inafanywa ama unafanywa haipendezi nani? Mungu. Yaani ni maovu. Hata akiwa mzazi wako, ukifanya maneno haifurahishi mzazi wako, inakuwa machukizo, wewe unakuwa kama chukizo kwa mzazi wako, kwa sababu maneno ambayo unafanya haifurahishi mzazi wako, na mzazi wako akikasirika atakutandika kiboko kwa njia ya kifamilia. Sasa Mungu aliona hiyo machukizo haimfurahishi, ndiye akatumia nabii wake Ezekieli kuenda kuambia nani? Wana wa Israeli. Tuko pamoja? Nafikiri tuko pamoja, mmeandika hiyo maneno. Alafu mkiandika, unajua ukiwa na kitabu, neno la Mungu likifunzwa kanisani ama mahali popote ama kwa semina, unakuwa na kalamu unaandika. Ndio nao maandiko ikipita, nao utakuja kupitia pole pole, alafu unasoma hiyo kitabu, unaelewa zaidi. Ndio jijenge kwa msingi yako ya mafundisho ama ya mahubiri. Ni vyema nyinyi mbeleni mkiwa watakatifu, wanafunzi mko hapa na watu wazima tuko hapa pamoja, nasikiza hii neno ya mafundisho. Ni vizuri mkiange na kalamu. Sasa nimeona wengine ni pongezi, wanachukua kalamu wanaandika. Kwa hivyo neno machukizo nimefafanua ya kwamba ama nimeeleza, inamaanisha ya kwamba mambo ambayo unafanya yasiyopendeza Mungu, machukizo. Neno ambayo unafanya haipendezi nani? Mungu. Mpate kujua hivyo. Sasa kuanzia pale, hiyo machukizo Mungu anataka kuondoa. Mungu akitaka kuondoa, na lazima pia wewe uteke sikio ya kwamba hiyo maneno unaambiwa inafanya nini. Alafu ukae chini ufikirie vizuri, hiyo maneno na unaambiwa lazima utaiacha, ndio kuwe huru kwa Mungu, ndio kuwe huru kwa jamii yenu. Unaacha. Ndio ndiposa Mungu naye anapofikiria hivyo, akikuona ya kwamba umeamua ya kwamba kuacha hiyo maneno ambayo inamkula kwa jamii yenu kwa jumla, Mungu pia yeye atafurahi, atafurahia, atakupa amani, atakupa furaha. So naona atakupa amani nini na furaha. Kutoka pale hata wewe mwenyewe Mungu atasema hawa ni watu wangu, hata kubali tena mpitie kwa machukizo kama hayo tena, kama Yerusalemu walipitia. Kama Yerusalemu wafanya nini? Walipitia. Kwa hivyo kusaliwa kwao si kwa inji yao, kulitoka kwa watu wengine. Kusaliwa kwao si kwa inji yao, kulitoka na watu, kwa watu wengi, kwa watu wengine. Kwa sababu kwa watu wengine hawezi kujua tatizo mtatuliwa wapi, lakini ni yenu mtajua. Mpaka mtu atakusa moyo, atakuja kumwambia hii maneno mnapitia si yenu, inatoka kwa watu wengine. Na ndio tutakase hii maneno, lazima tufanye nini? Tuondoe hii maneno maovu. Ni si kuondoa bure. Hapa zamani, hapa nyuma, kama maovu imekuja kwa jamii yenu, wazee wanakata, wanakuchanga, wanakaa chini, wanazungumza hiyo maneno, wanatafuta suluhisho ya kusima hiyo maneno ndio isitoke. Na kwa Mungu kulingana maandiko matakatifu, ndio kama umekataa maovu, lazima ujue jinsi vile unaelekezwa, ndio hiyo maovu ikuondokee. Na maovu ikuondokea ni kuheshimu Mungu, ni kuinua kitu ya kusima hiyo maovu na kuheshimu Mungu. Si kumheshimu Mungu peke yake, lazima itoke ndani, ionyeshe ya kwamba unamaanisha hiyo maneno ambayo naambia maovu uache kabisa, alafu takuwa salama kwa Mwenyezi Mungu. Alafu Mungu kuona hivyo mwenyewe atakutetea, kwa sababu ukiwa na haki kwa Mungu hata kubali maovu ifanye nini ikuje kwako, hata kubali hata kidogo, hata nini ikuje, bora kwa msingi tabibu, bora kwa msingi ambao inastahili, inapendeza Mungu. Vitendo yako ni mzuri, Mungu atakukubalia hata kuacha muangamie. Na alafu ni wenzako mbeleni mko kwa sauti moja pia, Mungu ataangalia kwa jumla, na ataona ya kwamba nyinyi watu mko na roho safi, nyinyi watu wa maana, nyinyi watu mnapendana, mnafanya kazi pamoja kwa imani, hakuna matatizo mko nayo. Sasa nyinyi hamtakuwa chukizo kwa Baba Mwenyezi Mungu atena, mtakuwa salama, mtakuwa huru. Mungu mwenyewe akiona vile mnaendelea nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mambo yenu inaenda sawa, watoto, watu wazima mko pamoja, wa mama na watu wengine, mnashikiana vizuri bila matatizo. Mungu ataona hawa watu wako sawa. Sasa anapoachilia baraka yake inaingia sawa sawa, Sawa sawa. Sasa hata akileta neno yake muende msikize, atasema watu nikileta maneno ujumbe ya kuokoa wenyewe watakubali kwa rahisi na atafurahia. Hata kubali mikosi yote ambayo efanya nini emukuse, hata kubali. Kwa hivyo Mungu Baba wetu Mwenyezi Mungu akiona machukizo kwa sisi mwenyewe anaondoa, na anapoondoa anahakikisha ya kwamba tumefuatilia hiyo mtindo yake mwenyewe, ili ya kwamba lisije mbele litokee tena. Sasa ni jukumu sisi wote ambao tumesikia neno la Mungu likusaidie sisi. Neno la Mungu linapokuja linakuja kama upanga, na upanga inapokuja haipombelezi, inang'oa maovu ninatupa. Sasa sisi tuko hapa kutoka na masikio, neno la Mungu limenenwa kutoka kwa nabii Ezekiel, nabii wa Mungu, kukujulisha Yerusalemu machukizo ambayo wanapitia. Hata we mwenyewe jiangalie kwa jamii yenu ama kwa maisha yako, ni mambo gani unapitia? Mambo yenye unajua inapitia na kuumiza ni chukizo kwako. Sasa tatizo ni nini la kutatua maneno yako hiyo yenye unasema machukizo? Pengine unaweza ona kama watoto wako unapenda usomeshe, mfano unapenda kusomesha watoto wako kulingana na uwezo wako, unaona unafika mahali wanakwama kwama. Sasa unaona ya kwamba ni chukizo kwako. Jambo la muhimu ni kuchukua hatua, unapika makoti, unaombea, unaomba Mungu akuondolee hiyo machukizo ya masomo. Kuna wengine hawatakangi watoto wengine wasome. Sasa mzazi unamwaka pesa, mfano natoa tu mfano tu, unamwaka pesa mtoto asome, ama anasamaliza aende university na arudi nyumbani. Sasa inakuwa chukizo kwa mzazi. So unaona inakuwa na tena ni aibu. Sasa mzazi anafika mahali aseme kama ningejua hata singefundisha mtoto. Kumbe si kupenda kwake, ni mitomo pengine ya watu wa zamani walinena hakujua. Sasa kusima hiyo maneno lazima ukuje karibu ujue ya kwamba tumalize hii maneno upande ya masomo kama machukizo kwa mzazi, ni heri tupike makoti tuombe Baba Mwenyezi Mungu, Baba Mwenyezi Mungu. Na kila wakati namwambianga ukienda kwa Mungu kumulilia kama kuna maovu ama chukizo, si mkono mtupu, unaingia kitu, unaleta kitu ya kuinua ili isime hiyo maovu ambao yanakusumbua. Sasa Yerusalemu hapo walikuwa wanawaambia ili wajue ya kwamba kitu inawakula kwa maisha yao, kwa jamii mzima na watoto wao, machukizo yao inatoka kwa makabila zingine. Sasa kutoka pale ndio Mungu akaona ya kwamba sasa wamepata hiyo ujumbe ambao wamepata hiyo ujumbe ya machukizo yao ambao walikuwa napitia, ambao inafika paka kwa watoto wao. Sasa akili zao zilikuwa kisa, hawajui chochote. Hiyo maneno ikifanyika ya machukizo Yerusalemu, imagine hata kama ni wewe kitu na inafanyika na hujui, tena unaendelea kuumia, huwezi jua, unakuwa kama kipofu. So unaona, unakuwa kama kipofu, na si vizuri kwa sababu huelewi. Na hii maneno yenye yanafanyika hivi pengine ilikuwa mbeleni, nyinyi hamjazaliwa, baba yako hajazaliwa. Sasa imemteka kama nyara. Sasa unaona Mungu akahurumia ya kwamba hawa watu hakuna mwenye anawahurumia jicho mzuri, ndiye akatuma nabii wake Ezekieli, kwa sababu akili zao ziko mbali sana, wako kisani. Ni kama mtu ukiwa kisani huwezi uona mwangaza, so utajikonga. Sasa hawa kwa akili zao walikuwa namna hiyo, hawajui, ni kama vipofu. Kwa hivyo kufanya hivyo yote sababu ya ujinga yao wenyewe walikuwa na ujinga, sababu wenyewe walikuwa na ujinga. Hiyo ni kitabu ya Waefeso mlango ni 4 mstari wa 18. Unajua wakati mwingine ujinga yenyewe inakuja tu. Usipokuwa na mawazo timamu, ujinga yenyewe itakushinda tu kwa mawazo mazuri. Ndio ujue hii ni mabaya. Ujinga ikiingia. Sasa unaona, hiyo ni kitabu cha Waefeso mlango 4 mstari wa 18 mfano, ujinga ikishaingia usipokuwa timamu basi itakumeza. Sasa hawa walikuwa na ujinga, hawakufikiria kitu inaendelea. Hiyo muda yote inaendelea, hakuna mwenye anafikiria hapa tunaenda wapi. So unaona, hakuna mwenye anafikiria kwa sababu walikuwa kisani ya ujinga. Alafu Mungu akasema mwenyewe, Mungu mwenyewe akasema ya kwamba ni vyema tumrudie mwenyewe. Anawakumbusha.
Ni heri turudie Mungu. Mambo mengine ikifanyika, patisha mawazo mapema haraka kabisa. Mambo mengine kufanya, patisha mara mawazo haraka. Unaona hii maneno inaendelea na hii haikomi. Ni nini mbaya? Kaa chini ufikirie vizuri. Alafu Mungu akaona ya kwamba akawakumbusha wenyewe. Mke wakimrudia ataondoa maovu. Hiyo ni kitabu cha Hosea mlango 14 kuanzia 1 hadi 2. Kinasema ya kwamba Baba Mwenyezi Mungu mwenyewe anaonya. Wakimrudia yeye atafanya nini? Ataondoa maovu. Baba Mwenyezi Mungu akimrudia ataenda maovu. Na hii ni ya kila mtu, si wana wa Israeli peke yake. Maovu yote ukifanya ambayo haipendezi Mungu, ukikubali kumrudia, kunyenyekea mbele yake, atakuondolea na utakaa salama na utakuwa mzuri. Kwa hivyo maneno kama hiyo, kama sisi wa Kristo ndio wanaona wakati mwingine unaenda kanisani, wewe hujakosea mtu, unaona mambo mengine yanakuja mbele yako haikufurahishi tena, unataka kukasirika, na si fitina. Kumbuka kuna kitu, kuna kitu. Usikubali uingie kwa kisani. Kama ni mtu amekosea, ungetamka ni Mungu amekosea, lakini maneno yenyewe imejileta, si fitina. Lazima ufikirie hapo, kuwa attentive kabisa, kuwa macho. Ndio inapokuja usiamkie haraka haraka kama moshi. Kaa chini, fikiria yake, kaa chini ufikirie vizuri kwa Mungu, uende polepole kwa hekima, na Mungu atakufunulia kwamba hapa hapana, tulia kwanza, ndio ujue kwamba utatoa maneno ambayo imekupata. Sasa kwa hivyo mambo kama hayo, kama sisi wa Kristo tupate funzo hapo. Maneno yote yanapokuja na ifurahii, lazima tuende polepole kama watakatifu. Tusiende kama watu wa dunia. Tusiende kama nini? Watu wa dunia. Kwa hivyo namwambia kwamba hiyo ni kama ilikuwa siri na ilifichwa. So naona hawakutambua. Hawakufanya nini? Hawakutambua. Na siri hiyo hawakujulisha wanadamu katika vizazi vingine kama walipowafunulia mitume. Sasa unaona mambo mengine inakuanga ya zamani inakuja kujitokezea kwa wakati mwingine. Sasa hii ni maneno ya zamani ambayo ilitokea kwa wana wa Yerusalemu, machukizo yao. Na siri hiyo haikujulisha wanadamu, na katika vizazi vingine haikujulisha vizazi vingine. Ndio ona ni vizazi vingine naumia, lakini hakuna mwenye anajua. Ndio Mungu akatuma nani? Nabii Ezekiel. Hawakujulisha vizazi vingine. Alafu ndio wakafunulia mitume. Kama saa hii tuseme wanafunulia nini? Mitume. Mitume wakasimama kama manabii wa zamani, lakini mtindo inatumika kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ilifunulia mitume na manabii. Kuna nabii pia wako ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio unabii yao inakuja, lakini inamalizika kwa Roho Mtakatifu. So unaona mambo kama hiyo. Sasa Roho Mtakatifu wake inafunulia mitume wake na watakatifu na manabii wake. Hiyo ni kitabu ya Wakolosai 1:20, mlango ni 1 mstari wa 20 wa 26. Na katika Roho, kwa neno ya Roho Mtakatifu. Katika Roho ni neno kwa Roho Mtakatifu. Na unabii unapokea neno la unabii ya kukumbusha yaliyofanyika bila kujua. Katika Roho neno kwa Roho Mtakatifu. Neno napo nenwa kupita kwa moyo kwa njia ya utakatifu, lazima uisikie, uliteke masikio. Na upande wa unabii unaipokea neno ya unabii ya kukumbusha yaliyofanyika bila wewe kujua. Unabii bila kufanya nini? Bila kujua. Imagine. Sasa kuna maneno mengine yanasafanyika na hujui, lazima ikuje ifanye nini? Ifunuliwe. Yaani ifunuliwe ya kwamba kuna ufahamu itakuja ipitie kwa mtumishi wa Mungu kama mitume, kama manabii, na kila mtu ako na sehemu yake ya kufanya. Ndio hiyo maneno itimie. Sasa mnaona hivyo watazamaji na Wakristo ambao tuko na nyinyi hapa na watumishi wa Mungu na kwa kanisa kwa jumla. Hiyo maneno ambayo nanena mbele yenu nikisimama kwa madhabahuni, hiyo ambayo ndio ilifanyika Yerusalemu, wajulishe machukizo yao ambayo wanapitia. Kwa hivyo ni vyema sisi kama watakatifu na watumishi wa Mungu na watu wote ambao tunatambua Mungu, tusije tupatikane kwa machukizo kama Yerusalemu.
Kwa sababu ya kukosa kufanya nini? Kukuwa na fahamu. Mambo yote ikitendeka, tukue ya kwamba tuitishe maombi kwa Mungu peke yake. Tukishaitisha maombi kwa Mungu, Baba Mwenyezi Mungu mwenyewe atakupatia ufahamu ya kufafanua hii maneno, kwa nini nakuja na sisi hatukuwamo. Ndio mambo ingine mwambianga nyinyi wa Kristo, chunguza kindani kabisa. Kila mtu alizaliwa kwa jamii yake na jamii yake ilikuwa nafanya mambo gani. Kuna nyingine ilifanya mazuri, kuna nyingine ilichanganya, na wazazi wetu hawakujua, hawakufuatilia. Sasa unaona inaacha kuwashika, inakuja kushika vizazi vingine ambayo hii kujua. Ndio maana hapa inasema siri hiyo haikujulisha nini vizazi vingine. Ni Wakolosai mlango ni 1 mstari wa 26. So naona mambo mengine ilifanyika na wazazi wetu wa zamani. Wengine walikuwamo lakini walikuwa kisani, hawakujua. Inafanyika hawajui. Sasa unaona inawaruka, inakuja kutokea kwa vizazi vingine ambayo havikujua. Ndio maandiko matakatifu nasema mambo mengine inafanyika ni kama huko kisani. Sasa inastahili mtu mwenye wa kutambua maneno vile iko, alafu akuja alete kwa meza atatue, alafu akimaliza tuitishe upako kutoka kwa Baba Mwenyezi Mungu peke yake. So naona Ndio maana kila mtu akumbuke, kila mtu alizaliwa kwa jamii. Alizaliwa kwa vizazi ya mama. Tuko na vizazi ya mama wetu, tuko na vizazi ya baba zetu. Sasa unajua kila vizazi, kila jambo inatoka huko, inaweza tokea kwa mama ama itokee kwa baba. Lazima uelewe. Kama itatokea kwa kina mama, mama atajua kwao wanafanyanga nini. Kama vizazi imetokea kwa kina baba, baba atajua. So unaona? Lakini yenye ilitokea Yerusalemu hawajui, kwa sababu hiyo siri kama ilifichwa. Sasa inasababisha kwamba itoke kwa makabila zingine, hawajui. Kwa hivyo wakilisaji, mbele yenu nimeongea juu mwanadamu ajulishe Yerusalemu machukizo yake. Wala ambao amekuja nyuma, nilikuwa nafundisha mwanadamu ajulishe Yerusalemu machukizo yake. Hiyo ndio tumejifunza siku ya leo. Sasa sina mengi. Majina yangu Mtume Ronald Simiyu Wamalwa, nikiwa mbele yenu kwa nafasi hii nimeshukuru, mupate kubarikiwa hadi wakati mwingine. Asanteni.